Dem wa Facebook na Allan Chesang, watu wangu, achani tu tujikumbushe tu hapo nyuma kidogo juu. Hey guys, eh? Sometimes you can make a joke na joke yenye umemake, yani ukue tu kila wakati unaifurahia. Like Dem wa Facebook, guys, mnakumbuka those hizo enzi zenye Dem wa Facebook, yani watu wachache tu walikuwa wanamjua hii Kenya. Alijoke na Allan Chesang akasema kuwa he is the most handsome politician in Kenya, Allan Chesang. Watu wangu, hata mimi mwenyewe sikuwa namjua Allan Chesang, sikuwa namjua hata kidogo, okay? And kutoka hiyo time yenye Dem wa Facebook alijoke na yeye, tumemwona Dem wa Facebook like akipewa gigs, like akipewa kazi na Allan Chesang, kama tu mchezo, watu wangu, kama tu mchezo mchezo. And guys, today I have seen Allan Chesang dining, eating, acha tuseme tu eating, acha ni tuache ya dining, eh? Eating in, eh? Dem wa Facebook's house, yani ameenda kukula kwa nyumba ya Dem wa Facebook, and I'm like yo, yani au walienda tu kutoka sasa Dem wa Facebook kukua kusema anakuanga anamcrushia ama anamcrushia Allan Chesang. Kutoka sasa hapo mambo ya crushing on each other, saa hizi ndio huyu ashafika kwa nyumba ya Dem wa Facebook, anakula. Watu wangu, ametengenezewa kakuku pale anakula. And guys, yani hii imenifanya yani akili yangu ikarudi nyuma kidogo mpaka sasa nikaanza kufikiria how people used to love Dem wa Facebook wakiwa na Oga Obinna. Ni like yani wase, kwani hamkuwa mnaona wanaume wengine huku nje? Mlikuwa tu mnaona Dem wa Facebook na I'm not saying like Dem wa Facebook ako na Allan, uh-uh. Dem wa Facebook ako na mtu wake, lakini Allan Chesang guys, hata alifanya harusi I think 2024, 2024, yeah, I think that's time yenye aliwed bibi yake, okay, in a very very colorful wedding, okay. Lakini sasa ile urafiki yake na Dem wa Facebook imekuwa yani urafiki ya karibu, and I always love the way this man yani huwa ana smile akimwona tu Dem wa Facebook manze, ana smile, anafurahia. That means anampenda kutoka kwa roho na anamchukulia tu kama sistake, kasista kake kadogo, okay. So hii kitu imenifanya nikumbuke nyuma kidogo. Saizi Dem wa Facebook ali announce kuwa ako na mimba ya twins. Actually guys, mimi nafikiria Dem wa Facebook ashazaa. Mimi hiyo ndio nafikiria. We just saw the gender reveals that Dem wa Facebook saizi it's not just twins, lakini amepewa double blessing, that is a girl and a boy. Watu wangu, sikusikia akisema ni girl na boy, lakini sasa wewe ukiangalia ile nini, the decoration yenye ilikuwa pale ilikuwa ya girl and a boy. That means Dem wa Facebook saizi atakuwa mama watoto wangapi? Wawili. I'm so happy for her. Lakini sasa kitu yenye imefanya nikuwe more happy, nikiangalia hapo nyuma na mahali Dem wa Facebook ametoka, guys, I feel so happy. I feel so happy for her. Kwa nini? Because hapo nyuma tulikuwa tumemuona akiwa na Oga Obinna, baby, baby wa baby, and people used to love them as a couple. Mimi nikawaambia hao watu hawadate, lakini nao watu hata walikuwa wananitukana. Guys, I still have those videos in this channel. Watu walikuwa wanani, unasikia wivu, acha Dem wa Facebook apendwe. Kwani hamkuwa mmeona wanaume wengine? Acha ni tu Dem wa Facebook apendwe. Niambie guys, that time yenye Dem wa Facebook walikuwa wanafanya video na Oga Obinna, Dem wa Facebook nani, Oga Obinna alikuwa na mwanamke mwingine mwenye alimtia mimba, but the moment aliona Dem wa Facebook na Dem wa Facebook ameanza kushine, akafanyanga ule mwanamke madharau. Ule mwanamke such that alienda kona akasema kuwa like hatawahi muongelesha Oga Obinna na hatawahi mwambia hata alipata mtoto. Akaenda silent, okay? Akaenda silent kabisa. Lakini The moment Oga Obinna aliona Dem wa Facebook ameanza kung'ara, ameanza, yani watu wameanza kuwapenda tu wakiwa wote pamoja, akaanza kumweka karibu. Nao watu wa mtandao, my friend, ni akina nani? Wakaanza kusema Oga Obinna muoe Dem wa Facebook, mnaendana nini nini. Yeah, and I think mimi kwa akili yangu nafikiria kuwa Oga Obinna was in love with Dem wa Facebook, of which Dem wa Facebook hakuwa pale, yeye alikuwa ni content, okay, lakini Oga Obinna alimpenda. So the moment yenye Dem wa Facebook alikataanga Oga Obinna, that the moment yenye Oga Obinna kazi yake na Dem wa Facebook iliishia hapo. And after kazi yake na Dem wa Facebook kuishia hapo, Oga Obinna alirudi kwa ule mwanamke. Ule mwanamke akasema hata mimi niko na mtoto wa mwingine wa Oga Obinna. Oga Obinna alirudi tu kwa ule mama, akachukua mtoto na akaanza kuwa sasa anamlea. Na I think that by saizi I think huwa wanakaa na ule mwanamke. Lakini just tell me guys, kama Dem wa Facebook ange give in juu ya kazi, aseme hapa nikitoka hapa guys, na ndio nawaambianga usiwahi fikiria baraka yako iko kwa mtu. Juu Dem wa Facebook angefikiria mimi nikitoka hapa kwa Oga Obinna, na hapa ndio watu wananijua sana, kwa hii channel ndio watu wananipenda sana, nitaenda wapi? Lakini Dem wa Facebook hakuangalia hayo yote. Yeye aliangalia, okay, mimi niko hapa, Mungu atanibariki, hata nikimkataa nitambariki. I will go, nitapata stress and I will survive, and after surviving I will shine back. Na hapo ndio Dem wa Facebook alienda na depression ikamgonga. Watu wangu, kama mliona Dem wa Facebook that time, Dem wa Facebook alikonda sana, alikonda sana. And I love the way Dem wa Facebook sasa ile kuvaa na nini, alienda after kwenda kwa Oga Obinna alichange sasa akakuwa anavaa kama kademu. Lakini ile time yenye wame break up, yani alirudi tu ule Dem wa Facebook wa kitambo, yani ule tu kashage girl, ule tu ka kienyeji kienyeji, yani akakuwa tu lovely tena, yani akafit content yake tena, okay? Na Mungu akambariki double blessing, watu wangu. Saizi Dem wa Facebook huwa anakaa kwake. Kitu ya pili, saizi amepewa mapacha watu wangu, watoto mapacha. Guys, unajua mapacha hawapatikani tu hivi hivi. That is a very very big blessing kutoka kwa Mungu. Dem wa Facebook alipewa double blessing, okay? And you can see she's doing very very good, okay? Sometimes achani niwaambie wanawake, achangeni kuona tu ati wanaume ndio, ati ukikuwa na mwanaume ndio unaweza endelea. My friend, I know wengi wameendelea wakiwa na wanaume, lakini usiwahi fikiria like you can't do, okay? Hapa Dem wa Facebook kama angekuwa mtu mjinga ange give in, na after that saizi angekuwa analilia kwa choo. At least saizi anasema ako na bwana, ako na mtu mwenye anapenda, ako na mtu mwenye anampenda yeye na watoto wake. Saizi atakuwa analea watoto wake yeye mwenyewe without kwenda kulea watoto wa mama wengine wenye wametupa huko nje. Ha? We, watu wenye mlikuwa mnaongea mnasema ati Oga Obinna waoane na Dem wa Facebook, mko na kichaa. Nyinyi ni wenda wazimu, hamfanyi mahesabu. Ndio unaona guys, watu wanaoleka tu huku nje ovyo ovyo because hawafanyi hesabu. Mtu tu akipendwa siku moja tu hivi, akiona amenunuliwa nini ngumu, akiona amenunuliwa chipo, ana give in ati ai, huyo chali ananipenda manzi, Amenibuyia chipo, alinipeleka out, tutaenda naye Uhuru Park, huyo chali ananipenda sana. My friend, ukishaingia kwa nyumba hivi unagongwa kama shit. We, I'm so happy for Dem wa Facebook, watu wangu. Mungu aendelee kumbariki and I'm happy guys. We, hiyo kuweka friends like that venye ameweka Allan Chesang, watu wangu, yani huyo au watu wanapendana ile tu ya marafiki.